Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, katika kitu ambacho Allah kaapa nacho kwa wingi basi ni wakati. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wal asr, pia kaapa tena pia wal fajr, kaapa tena pia wadhuha, kaapa tena pia walaili, kaapa tena pia wanahar. Mwenyezi Mungu anaapa na muda wa alasiri, kaapa na muda wa alfajiri, kaapa na muda wa dhuha, kaapa muda wa usiku, kaapa na muda wa mchana. Hivi ni kwa nini Mwenyezi Mungu aape na wakati mara nyingi zaidi kuliko ni kitu chochote kile? Tunaambiwa kwamba time is money, wakati ni pesa. Wengine wasema pia time is gold, wakati ni dhahabu. Lakini time, wakati si pesa wala si dhahabu. Wakati ndo haya maisha yako. Ikipungua dakika moja, basi ushapungua umri katika maisha yako. Ukiambiwa fulani ni mtu wa peponi, basi ujue kwamba aliutumia vizuri wakati wake. Na ukiambiwa fulani pia ni mtu wa motoni, basi ujue kwamba huo wakati kafanya matumizi mabaya ya wakati. Mimi nawe tunatakiwa tuuthamini sana wakati wetu. Tusiutumie wakati wetu katika mambo ya kipuzi, mambo ya kuangalia vipindi visivyo na maadili katika TV, au tukakaa vibarazani, au tukakaa kila wakati kuchezea simu tukawa tunachati. Tutumie wakati wetu katika mambo ambayo yatatufaa hapa duniani na kesho akhera. Siku zote ukipata hasara ya mali, unaweza mali ile kuirejesha, lakini endapo mtu atakuibia wakati wako hata wa dakika mbili tu ulioipoteza, basi zile dakika mbili hazitorudi tena katika maisha yako. Ina maana dakika mbili za katika maisha yako tayari itakuwa kushazipoteza, wala hazitorudi tena. Kama kuna mwizi akuibia mali, basi huyo ni mwizi mdogo. Mwizi mkubwa na jambazi mkubwa basi ni yule ambaye anakuibia wakati. Huyu ni jambazi mkubwa zaidi ya yule mwizi ambaye anaiba mali na tukamkata mkono. Unapotumia wakati wako kama hujengi akhera, basi ujue kwamba umepata hasara. Unapotumia wakati wako kama hujajenga dini yako, basi ujue kwamba umepata hasara. Siku ya Kiyama hutoinua mguu, sharti uulizwe maswali manne. Swali la mwanzo kabisa utaulizwa umri wako uliumalizia kwa mambo gani? Umri wako vipi uliumalizia? Ina maana ni swali kuhusiana na wakati. Vipi umri wako uliumaliza? Lakini pia utaulizwa vipi ujana wako uliutumia? Ina maana pia ni wakati. Umri wako uliumalizaje ni wakati. Ujana wako pia uliutumia vipi? Pia ni wakati. Pia Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza kwamba mali yako uliipataje na uliitumiaje? Yote haya yanatokea ndani ya wakati. Lakini pia Mwenyezi Mungu ataenda kuuliza elimu yako vipi uliitumia? Uliitumia kuwafundisha wengine ama la? Hata kama ni mkulima, je, ulitumia elimu yako kwa kuwanufaisha wengine, kwa kuwafundisha wengine? Hata kama ni ufundi, basi vipi uliitumia elimu yako? Yote haya maswali manne kabla ya kuondoa mguu siku ya Kiyama, basi utaulizwa katika uwanja wa hukumu. Jambo lolote ambalo utafanya litakuwa ama si muhimu, ama ni muhimu, ama ni muhimu sana. Endapo kuna jambo la muhimu na muhimu sana, basi fanya jambo ambalo ni muhimu sana na uache jambo ambalo la muhimu. Na endapo kuna jambo la muhimu na si muhimu, basi hakikisha kwamba wafanya jambo ambalo ni la muhimu na unaacha jambo ambalo si muhimu. Siku zote jambo lako lazima ulifikirie na ulipo priority, lipi katika hili na lingine, lipi ni muhimu zaidi kushinda mwenzake, alafu hilo ndo ulifanya. Waliotangulia akhera, waliomo makaburini, Basi wengi wao walisema kwamba kitu fulani nitaanza kesho, dhambi fulani nitaanza kuacha kesho, wema fulani nitaanza kutenda kesho. Kesho hakuna ambaye yoyote yule aliyeahidiwa. Kitu chochote ambacho nakifanya kama si muhimu, basi ujue kwamba unauharibu umri wako. Wapo watu walio wengi sana basi husema kwamba tunapoteza wakati, wanakuwa wanatenda mambo ya kipuuzi ama wanakaa barazani na kupiga stori zisizokuwa hazinufaishi hapa duniani wala hazitonufaisha kesho akhera. Wanasema kwamba tunapoteza muda. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaki, ewe mwanadamu, hakika wewe ni mwenye kusumbuka, hakika wewe ni mwenye kupata tabu, hakika wewe ni mwenye kuhangaika katika kutafuta radhi za Mola wako, si mwenye kutulia tulia tu ukafanya mambo ambayo hayakunufaishi hapa duniani wala kesho akhera. Na siku zote unapotumia wakati vizuri, basi ujue unajiandalia historia nzuri baada ya kuondoka kwako duniani. Na unapotumia wakati wako vibaya, basi ujue unaandaa historia mbaya wakati utakapoondoka duniani. Nabii Ibrahim alimwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, wajalni lisana sidikin fil akhirin, nijalie mimi nitaje kwa ukweli watakaokuja baada yangu. Ndio maana Nabii Ibrahim twamtaja kwa ukweli, maana yake twamtaja kwenye swala, iwe ni swala ya faradhi, iwe ni swala ya sunna, basi hutomaliza kabla ya kumtaja Nabii Ibrahim. Je, mimi na wewe? Mimi na wewe hatutotajwa kwenye swala, lakini je, jamii iliyotuzunguka baada ya kuondoka kwetu vipi itatuzungumza? Lazima tuandae historia iliyo nzuri kabisa, na historia hiyo tutaiandaa kwa kutumia wakati wetu katika matumizi yaliyo mazuri. Sharti ujiulize, mimi nitaondoka, sina namna, ipo siku tu nitaaga dunia, lakini nitataja vipi baada ya kuondoka kwangu? Tujitahidi tutajwe kwa uzuri, tusije tukatajwa kwa ubaya baada ya kuondoka kwetu. Kila mmoja endapo utamuuliza ni kitu gani unakiona ghali katika maisha yako, basi wengine atakwambia ni pesa, wengine atakwambia ni nyumba ndo ghali, wengine atakwambia gari ndo ghali, wengine atakwambia afya ndo ghali, lakini hakuna kitu ghali kama wakati. Na huu wakati umefungamanishwa na ibada zote ambazo tunazifanya. Hija imefungamanishwa na wakati, sala ndo wenyewe kwamba imefunganishwa na wakati, saumu pia imefungamanishwa na wakati. Wakati siku zote lazima uupatilize, usiwache wakati ukakupatiliza wewe. Lazima ujipangie mwenyewe kwamba muda huu siku zote nitakuwa nasoma Qurani. Isije ikafika muda ule uliojipangia kwamba huu nitasoma Qurani ukaja ukapangua, hapo itakuwa unajiharibia katika wakati wako. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzuru nafsum ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na uiangalie nafsi yako imetanguliza nini kesho. Haina maana kwamba ni leo, kama leo ni Ijumaa kesho iwe ni Jumamosi, ama leo ni Jumamosi kesho iwe Jumapili. Hamna. Mwenyezi Mungu akusudia kwamba uiangalie nafsi yako imetanguliza nini baada ya kuondoka wewe, kwamba kesho akhera umetanguliza nini. Hapa ndo ambapo Mwenyezi Mungu akusudia, na lazima akusudia kwamba tuutumie hii neema ya wakati tulio nayo. Tukiutumia vizuri, basi itakuwa tuandaa maisha mazuri ya kesho akhera, na tukiutumia vibaya, basi ujue tunaandaa maisha mabaya kesho akhera. Siku zote ukitaka ujue thamani ya mwaka mmoja, basi muulize yule mwanafunzi ambaye kafeli shuleni. Na ukitaka ujue thamani ya mwezi mmoja, basi muulize yule mama aliyejifungua mwezi mmoja kabla au alijifungua mwezi mmoja baada, ama alijifungua mwezi wa 8 ama alijifungua mwezi wa 10, basi yule atakupa thamani ya mwezi.
Na ukitaka ujue thamani ya wiki, basi muulize yule ambaye anaandaa gazeti la wiki moja. Na ukitaka ujue thamani ya siku moja, muulize yule ambaye ana watoto, ana wake watatu au wanne na watoto zaidi ya 20, na ili apate riziki yake halali, basi aende akafanye kazi nzito ili aje apate kula na wanawe pamoja na mkewe. Yule ndo atakupa thamani ya siku. Na ukitaka ujue thamani ya saa moja, basi muulize yule ambaye hawajaonana na rafiki yake kwa muda mrefu kabisa, ikikaribia lile lisali moja karibu na kuonana, basi anaona kwamba kana kwamba labda lile lisaa haliendi. Na ukitaka ujue thamani ya dakika moja, basi muulize yule ambaye labda kenda kwenye kituo cha treni, treni ishaondoka, au kenda kwenye kituo cha mabasi kwamba basi laanza kuondoka, yule atakupa thamani ya dakika moja. Na ukitaka ujue thamani ya sekunde moja, basi muulize yule ambaye alikoswa na ajali. Kwa haya machache, Allah tujalie mema tuweze kuyafuata na mabaya tuweze kuepuka. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.